Bwana, hii ni kwa mashabiki wote wa soka. Yule mchezaji haitwi Peter Shalulile, anaitwa Peter Shalulile, mshambuliaji mpya huyo Young Africans. Ukiwaita Dar es Salaam Young Africans inapendeza zaidi, lakini wao wenyewe wanapendelea waite Young Africans ama Yanga. Ukienda mbali zaidi ukawaita wananchi, kwao sio jambo geni wala sio jambo la kushtusha sana, lakini nikukumbushe tu hapa nilipo, nipo KMC Complex ambapo wananchi wana jambo lao hapa majira ya saa 10 kamili za jioni. Ni utambulisho wa mchezaji mpya ambaye bado hatujamfahamu na wao wenyewe hawajamweka wazi, lakini nikuambie tu huyu huenda kawa ndio mchezaji wa mwisho ambaye anafunga usajili katika dirisha hili la usajili ambalo linafungwa leo usiku. Huu utambulisho pengine umezoea kuona katika mataifa tofauti tofauti. Nitakurudisha nyuma wakati Vinicius Junior akitambulishwa Madrid, basi ulifanyika utambulisho ambao unafanania ama unaendana na hiki ambacho Young Africans anakifanya, kwa maana mashabiki walipata nafasi ya kuingia uwanjani, Vini alipata nafasi ya kutambulishwa na kila mtu akamwona pale Santiago Bernabeu. Wananchi wana jambo hapa, wengi wanamtaja Aziz Ki, kuna wale ambao wanamtaja na Fiston Mayele, lakini leo wakati nakuja nimesikia moja ya mtu ambaye anahisi huenda ikawa Buba amerudishwa tena. Sisi mimi na wewe hatujui, tusubiri kuona ni nini ambacho wananchi wametuandalia hapa katika uwanja wa KMC Complex. Mimi ni 255 Ken, nyuma ya kamera ni Miaudi Poison Kani, misingi imezingatiwa kabisa. Alikuwa anatafuta njia sahihi ya kukwambia.